Saidia wale watu ambao wamejificha ndani ya kanisa wakati wanafanya dhambi watawekwa peupe. Maana ukiteleza, ukipiga chini, kila mtu atakuona umepiga chini na lazima utengeneze.
Tanzania Mungu, gusa hata ndoa ile ambayo Bwana Yesu iko katika hali mbaya. Jehova, ninaamini unaweza kuigusa. Nyosha mkono wako, gusa hata yule ambaye Bwana Yesu hana ajira. Jehova, wengine wamesoma lakini ajira
Na Mungu atatupeleka pale alipokusudia kutupeleka. Hujawahi kujiuliza ni kwa nini huko Mtwara, hukuwa Dar es Salaam?
Gusa mwili wangu na nafsi yangu. Baba gusa,
Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana.
Bwana gusa,
Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana.
Bwana gusa,
Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana.
Baba naamini.
Naamini ukinigusa.
Unasema amen, na wewe unasema amen hivyo. Umefahamu? Hakuna mtu ambaye yuko hapa ili awaangalie watu wengine. Ukiangalia watu wengine unatafuta umbea. Unaona? Ukiona watu wanachangamka kusimama wanarusharusha miguu hivyo, ujue unakaa unasema unaumwa, ujue kwamba unapenda kuumwa na utaumwa na kesho. Na kesho kutwa utaumwa hivyo hivyo. Lakini ukiwa mahali hapa, ukiona watu wanapiga mikono namna hii, wanapiga namna hii, hapo wanarusha mguu namna hii, na wewe rusha hivyo. Haleluya. Piga makofi, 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 makofi. Kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Imba kwanza tusikie. Hey! Yeah. Hey! Imeandikwa, msifuni Bwana kwa sauti zenu, kwa kucheza na kwa ngoma na kwa magita. Tusubiri kwanza tusifu kwa kuimba kwanza, bila muziki, bila microphone hizi huku, kwa sauti zetu peke yetu. Kwa maana fadhili zake ni za milele. Imba na wewe. Hey! Mama! Oh! Sikoje? Imba kwa sauti kabisa tena, mshukuruni. Kwa sababu gani? Halafu hadi lini? Wapi ngoma? Mema, ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema. Yesu, Yesu ametenda mema. Ametenda mema, Mungu mwaminifu. Mungu wa ajabu.
Nahitaji mguso wako jioni ya leo, Baba. Holy, holy, wewe ni mtakatifu. Nataka nikae pamoja na wewe ili na mimi niwe mtakatifu, ili nitembee katika upako, ili nisiwe mtu wa kawaida, nisiwe mtu wa kawaida, nitembee katikati ya watu wa kawaida nikiwa sio wa kawaida, Ili watu wajifunze kwangu. Wape watu hawa hiyo kiu, e Bwana. Hey, yeah. Nina haja nawe, usiniache peke yangu e Bwana. Nena na mimi Bwana. Nina haja nawe, nina haja nawe, nina haja nawe, nina haja nawe.
Mwambie. Mwambie. Mwambie nina haja nawe, mwambie. Usinyamaze, mwambie tena, mwambie tena. Yesu yuko mahali hapa. Mwambie anasikia, mwambie.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii. Kazi yangu ni ndogo tu. Kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ambaye bahati nzuri amesafiri, ninasimama hapa kukaribisha baba mchungaji utufungulie mkutano wetu huu.
Wapendwa, Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza kumshukuru Mungu kwamba ametupa nafasi ya pekee wana Mtwara, bila kujali madhehebu yetu na dini zetu na imani zetu. Ametuleta pamoja tuwe watoto wake, tukae pamoja tusikilize neno la Mungu. Zaburi ya 15 mstari wa pili na mstari wa tatu. Zaburi ya 15 mstari wa pili na mstari wa tatu. Maneno yanasomeka hivi: ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake, asiyesingizia kwa ulimi wake, wala hakumtenda mwenziwe mabaya, wala hakumsengenya jirani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapotaka tule chakula cha kiroho vizuri, lazima tukubali kuyaacha yale mengine yote yanayoyasonga maisha yetu ya kila siku. Kama hatutakubali kuyaacha mengine yote, juma letu zima litakuwa ni bure kwetu. Naomba nitaka niseme maneno ya kufungua mkutano wetu wa Injili, wa kusisitiza na kujaribu kuhamasisha kwamba ili neno la Mungu lipate mahali sahihi katika mioyo yetu, tukubali kukataa habari mbaya, na watu wa habari mbaya mkubali kukataa kutoa habari mbaya. Tujaribu kunena mazuri, tunene habari njema ili zitulete pamoja kujifunza neno la Mungu. Na Mungu atusaidie, Mungu atufungulie masikio yetu, akili zetu na fahamu zetu, ili kila ambacho Mungu amepanga kwa ajili yetu katika juma hili, hebu kitendeke. Bwana Yesu apewe sifa. Tuombe. Wanafunzi wako juma hili lote kuanzia sasa, tunakuomba utufundishe, utuelekeze na utuponye. Tunakuomba upunguze hata hamu katika mioyo yetu na vinywa vyetu na akili zetu zinazoumba mashaka ya neno lako, mashaka ya uwepo wako na hata mashaka ya maisha yetu. Utupe kuridhika, kutosheka na kufurahi katika neema hii, na tuandae pamoja kwa wanafunzi wazuri watakaokaa na kujifunza na kulipokea neno lako. Utubariki wawili katika jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi mkutano huu unaofungua katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya.
Kama unaweza kuomba, hebu mtukuze Bwana sasa. Hebu fungua kinywa chako, mtukuze Mungu, mwazimishe Jehova. Baba, tunalibariki jina lako, tunalitukuza. Asante kwa ajili ya jioni nzuri ambayo Bwana imejaa na utukufu wako. Ni jioni ya neema, ni jioni yenye wingu lako, Ni jioni yenye nguvu zako, ni jioni ya miujiza, ni jioni ambayo Bwana umeshuka ili kututembelea tena. Maana Bwana ulisema walipo wawili au watatu kwa ajili ya jina lako, nawe Mungu upo katikati yao. Ni jioni yenye nguvu zako, ni jioni yenye miujiza yako, ni jioni ambayo Bwana tuko pamoja na wewe, na mahali popote ambapo Mungu upo pamoja nasi, tuna ujasiri, hatuna mashaka, tunajua kwamba wewe ni tegemeo letu. Asante Mungu kwa maana wewe ni Mungu wa ajabu, umeipenda Mtwara ee Bwana, ndio maana Mungu umetuleta. Hii ni saa iliyokubalika, hii ni saa iliyopo, sio saa iliyotengenezwa kwa namna ya kibinadamu. Ni saa ambayo Bwana kabla hujaifanya misingi ya ulimwengu ulijua kwamba tutakuwa Mtwara, na siku ya leo ee Bwana tutauleta ufalme wako katika mji huu wa Mtwara na mkoa huu wa Mtwara ndani ya taifa la Tanzania. Maana ni wakati wako ee Mungu wa kutamalaki, ni wakati wako ee Bwana wa kuonekana. Maana iko jambo unalitenda kwenye ulimwengu wa roho, kuna jambo unalikusudia ndani ya mkoa wa Mtwara. Ndio maana Mungu umetuleta. Asante Jehova kwamba umetupa nafasi na wewe nasi tuwe washiriki wa lile jambo ambalo Bwana umelikusudia. Asante kwa maana Bwana umewaleta watu wako ambao Mungu umewakusudia ili na wao wawe washiriki wa lile jambo ambalo umelikusudia kulifanya katika mji wa Mtwara, kulifanya katika mkoa wa Mtwara. Libarikiwe jina lako, lihimidiwe jina lako, lishangiliwe jina lako, tamalaki Jehova. Baba uliyeziumba mbingu na nchi, asante kwa ajili ya jeshi la malaika wa mbinguni ambalo Bwana umelizimisha sasa ili kutamalaki eneo hili. Asante kwa ajili ya kabineti ya mbinguni ambayo Bwana umeiachilia ili kusimamia kusudi hili. Asante kwa ajili ya Yesu Kristo, asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambaye Bwana umemimina ili kusimamia kusudi hili. Asante kwa ajili ya nguvu zako, asante kwa ajili ya uwezo wako ambao Bwana upo katikati yetu. Asante kwa ajili ya watoto wako, asante kwa ajili ya watumishi wako. Ni saa yako Mungu, ni saa yako Jehova ambaye Bwana tunakupisha ili Mungu ujitukuze, ili Bwana ufanye, ili Bwana utende, maana ni wakati ambao Bwana umeitazama Mtwara kwa jicho la upendo, umeitazama Mtwara kwa jicho la msaada, umeitazama Mtwara, umenyosha mkono wako, maana Bwana wale waliokuwa katika ziki, waliokuwa katika nchi ya uvuli wa mauti, Bwana nuru yako inaangaza. Bwana umetutuma ili tuidhihirishe katika damu na nyama, ukianzia katika semina hii, ukianzia katika mkutano huu, ee Bwana, lihimidiwe jina lako. Unaweka kitu kipya ndani ya mioyo ya watu, hawatakuwa kama vile walivyokuwa, maana Bwana umekusudia waingie. Hakuna mapepo yatakayozuia kusudi la Bwana, hata shetani hawezi kuzuia kusudi la Bwana. Maadamu Bwana amekusudia, Bwana atatenda. Maadamu jipeleka mpaka chini na utapanda, utapita mahali salama. Sasa naomba unisikilize niseme nawe. Miluzi ni kitu kizuri sana. Japo watu wengi mbija au miluzi ni kitu kizuri. Japo watu wengi wanafikiria ni ya wafuga ng'ombe. Kizuri sana kwa wale ambao wanajua kuutumia vizuri kwa kumwimbia Bwana. Kwa hiyo wakina baba wanajua kupiga miluzi, nataka wapige miluzi wakimshangilia Mungu wetu. Sio ya wahuni miluzi, wamechukua tu wameiba. Alafu akina mama wanajua vigelegele wapige vigelegele na makofi. Tuchukue miluzi yetu wakina baba, tuchanganye na vigelegele vya wakina mama, tuchanganye na makofi, alafu tumpigie Mungu wetu. Naomba unisikilize, kiko kitu kinaenda kufanyika kwenye ulimwengu wa roho, na ninataka uifanye kutoka ndani ya moyo wako. Sasa kama baba uko hapa hujui kupiga mluzi, usijifunzie hapa, usije ukamtemea mwenzako mate mgongoni. Itabidi wewe upige tu makofi. Kama ulichelewa, umechelewa. Nitahesabu mpaka tatu. Nataka tupige makofi na vigelegele kwa nguvu zetu zote, kwa nguvu.
Shangilie tena. Na Jehova atashuka kwa namna ya tofauti, na mtakiona kitu kwa wale wenye macho ya rohoni ambacho kitatendeka kwenye ulimwengu wa roho. Na ni maombi yangu usiku. Yes. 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 Jesus. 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 Hallelujah. Jesus. Jesus. Kuna tano na mwenzako mwambie kazi imeanza. Kuna tano naye gonga namna hii mwambie kazi imeanza. Gonga tena mara nyingine mwambie kazi imeanza. Mwambie lazima kieleweke. Mtikise mwambie lazima kieleweke. Hallelujah. Yes. Nisikilize. Nisikilize. Sikiliza. Mungu, wana wa Ibilisi wana tabia kujihudhurisha. Sasa sikiliza. Umehudhuria kwenye makongamano mengi, umehudhuria kwenye semina nyingi, umehudhuria kwenye mikutano mingi, na kanisani kwako hawajajua kwamba wewe ni agent wa kule, lakini nataka nikwambie saa imefika, jisalimishe mapema. Haleluya. Haleluya. Bwana, nisikilize vizuri. Mungu akitaka kuwapeleka mahali lazima anawasukuma wale ambao ni vizuizi taratibu. Sasa tumeishi na vizuizi kwa muda mrefu, wanaloga watoto, wanatesa watu, alafu tunapiga nao makofi. Haleluya, wanasema Bwana asifiwe, wanasema saa imefika na saa ipo, nuru iwe nuru na giza liwe giza. Wewe nisikilize, wewe shangilia ili usionekane ni wewe, lakini tunakujua. Naomba ukae, naomba ukae. Shandorobori amani. Mwambie mwenzako usinisumbue, maana kuna wengine ni kusumbua. Na Mungu ametupa. Ninamshukuru mchungaji, uongozi wa kanisa kwa kukubali tufanye kazi hii ya Mungu.
Ni siku 8 za tofauti. Nilikuwa ninawaambia marafiki zangu Dar es Salaam, tunaenda Mtwara kufanya mkutano na semina ya kihistoria. Tangu nimemtumikia Mungu sijawahi kuifanya hii ambayo tunaifanya Mtwara. Hii ya kihistoria. Nitakwambia ni kwa nini ya kihistoria. Na niliwaambia mapema tunaenda kufanya crusade huko ya kihistoria. Na kuna kitu Mungu anatenda kwenye ulimwengu wa roho. Kwa wale ambao wanatazama kwenye ulimwengu wa roho, Mtwara kuna wageni wa mambo hayo, liwe ni wenyeji. Na ninaamini wengi wako tayari kwa ajili ya kusudi la Bwana. Na Mungu atatupeleka pale alipokusudia kutupeleka. Hujawahi kujiuliza ni kwa nini huko Mtwara hukuwa Dar es Salaam? Hujawahi kujiuliza ni kwa nini huko Mtwara hukuwa Mbeya? Wengine wanafikiri ni serikali tu ilikupangia uwe Mtwara. Hapana. Kama uko kwenye taratibu za kimungu, Mungu alijua kuna portion yako Mtwara, akakuleta Mtwara, usimame kwenye kusudi Mtwara. Na sasa tunataka tukujenge ili usimame kwenye kusudi Mtwara, ili kile Mungu alichokuletea Mtwara kitimie kwa jina la Yesu. Hukuja kwa bahati mbaya Mtwara, uko mpango wa Mungu unakuhusu wewe unaniangalia, na ninaamini utatimia.